Ijumaa ya wiki hii itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwezi Agosti mwaka 2024. Rapa maarufu duniani kutokea nchini Marekani, namzungumzia YG, anakwenda kuachia albamu yake nyingine tena. Na hii ni Just Straight Up ya tatu, Just Straight Up 3. Ni baada ya Just Straight Up ya kwanza iliyotoka mwaka 2011, ilikuwa nakumbuka ilikuwa mwezi Mei tarehe 2 ya mwaka 2011 kufanya vizuri, lakini pia akaachia Just Straight Up ya pili iliyotoka Januari 2 ya mwaka 2013. So ya tatu, Just Straight Up ya tatu inatoka mwaka huu siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi Agosti mwaka 2024. Ina jumla ya ngoma 20 na ngoma zote ni za moto kweli kweli, ila ngoma ambayo watu wengi kutokea hapa Afrika ya Mashariki wanaisubiria kwa hamu, ukijaribu kuangalia ile tracklist ni track nambari kama 7 hivi. Nambari 1 inaitwa Go Crazy, nambari 2 inaitwa Jesus Christ, nambari 3 inaitwa Right Now, nambari 4 inaitwa Shiperi, ambayo yuko na Saweetie ambaye ni demu wake by the way, na Saweetie ndo alitujuza ujio wa ngoma hii inayoitwa Street Love ya kwake Diamond Platnumz akiwa na YG. Nambari 5 inaitwa Only Fans, yuko na Jay Anderson. Nambari 6 inaitwa Put in My Hands, yuko na Larry June. Nambari 7 ndo hiyo inaitwa Street Love, yuko na Nguli. Naomba nirudie tena, yuko na Nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Platnumz Diamond au Diamond Platnumz. Nambari 8 inaitwa Highway 3. Nambari 9 inaitwa It's Giving. Nambari 10 inaitwa Interlude. Nambari 11 inaitwa Malib. Nambari 12 inaitwa Violence. Nambari 13 inaitwa Rescue Me. Hiyo Rescue Me yuko na Dollar Sign. Nambari 14 inaitwa Colors. Nambari 15 inaitwa Love Make. Nambari 16 inaitwa Stupid. Nambari 17 inaitwa My Favorite. Nambari 18 inaitwa Knocker. Nambari 19 inaitwa Pimp My Ride. Nambari 20 inaitwa I Am in Love. So hizo ndo ngoma 20 ambazo zinapatikana kwenye Just Straight Up ya tatu inayotoka siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi Agosti mwaka 2024. Ila kubwa zaidi ni kuwepo kwa msanii au uwepo wa msanii wa muziki huu wa Bongo Flava nguli kabisa huyu, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ameshirikishwa kwenye ngoma ambayo ni track nambari 7 inaitwa Street Love, na bila shaka ndo itafanya vizuri zaidi ya hizo nyingine zote, hasa hasa hapa barani Afrika. Au kuna mtu anabisha kuhusiana na hilo? Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.